Unatoka wapi?
Nairobi.
Unataka nini?
Deliverance.
Kuhusu nini?
About my life.
About what in your life?
Nime experience vitu mob sana.
Vitu kama gani unaweza kunishow kama mbili?
Yeah. I was part of OnlyFans. I was part of lesbianism.
Part of lesbianism and part of what?
OnlyFans. OnlyFans.
What is that?
It's whereby you create sex and you put the phone and you start recording yourself while people are watching, and then
You create sex. You do what?
you create sex tips. You create sex
Sex slips. Sex what?
clips. Sex clips.
Clips. Oh, you make love to yourself.
Masturbating using different.
Oh, masturbating, then you record it.
Yes.
Then you post it.
No, you are live.
Unaenda live.
Yes.
Live?
Yes.
Nani ana watch?
See, the clients,
Alafu?
they pay you.
Mungu, ni huduma gani hiyo uliniletea? Nimechoka.
Can I start from the beginning?
Start from?
Naweza anzia mwanzo.
Anza, lakini nimeshachoka tayari. How old are you?
I'm 21. Naitwa Elizabeth, nimetoka Nairobi. Lesbianism ilianza.
Yani, lakini kweli huyu Mungu ni mzuri akiniambia nitaenda Nairobi kweli.
Ni mzuri, utakuja utakuwa umetusaidia sana. Sana.
Ulikuwa hapa jana?
Nimefika leo. This is my first time here.
Jana uliwatch nikiongea.
Nimekuwatch for the past 3 months.
Ulisikia jana nikisema mimi sikutaka vijana. Unaona hata sikutaka Nairobi mpaka saa hii sitaki.
Tumekukaribisha despite wewe kutukataa.
Okay, tuongee, mimi nitaongea mwisho. Lesbianism ulianza wakati gani?
Lesbianism nilianza 2020 during corona time.
Wakati wa corona? Kwa nyumba ama shuleni?
Shule. So nilianza 2019 October nikiwa form 3.
Ukiwa class ngapi? Form 3. Now, you as a man or a woman?
As a lady, as a woman, I was the feminine.
Now you are the woman and another lady becomes the man.
Yes. Yes. So we dated and until 2023.
You dated?
Until 2023.
You are dating a lady who is now a man.
Yes. Yes.
Okay.
So the relationship was full of violence. Alikuwa ananipiga. Hiyo time pia nilikuwa campus.
Anakupiga kama na?
I don't know.
No.
So I can say he was like the man of the house.
No. Now he is the man. He is correcting you.
Yes. Yes.
Or he is figuring you for what?
Just to shame me.
To?
To shame, kunishame.
How? How? Like unapigwa ukikosea nini?
Like ningekuwa nafanya kama nikupika, nimepika chakula mbaya na bado mimi ndo nimebuy hiyo chakula, atanipiga.
Kwa sababu mnaishi na yeye na ni bwanako
Nikosa kufanya usafi, something like that.
na ni boyfriend, ni mwanako na ni mwanamke.
We can quote it, yes, husband in,
So the husband is disciplining the wife.
yeah.
Hey, umepika vibaya.
And I know my mom is watching.
Ma'am, nani ako na kamera? Mimi sikuwa na nguvu za kiume, Yesu aliniponya. Yesu alituondolea aibu. Because we are not shaming anyone. There is someone in a bad condition because there is nobody to discuss this with. And some people are ready to take their life kwa sababu ataambia nani. Uzuri ni kwamba tunaiweka kwa njia ambayo inaokoa familia, haichafui familia. Now, unapigwa sababu umepika vibaya. Chakula umenunua.
Nilikuwa nafanya kazi industrial park fulani iko huko side za Mwihoko. Mwihoko iko located in Githurai.
Okay.
So ni Kiambu County. Ilikuwa far away from home juu mama alikuwa Nairobi. And I come from a family of 3.
Tumezaliwa wa sisters watatu.
Mama hajui hii story.
Mama ajui, hadi ndo nikuje sahii nimeiba rent yake. I just want to be delivered juu nimechoka.
Okay, mama hajui hii story.
Ajui, hata ataionea tu hapa. Hata hiyo mambo ya rent pia anaionea tu hapa.
Hajajua kwamba umeiba rent.
Ajui.
Okay, tuendelee. So unapigwa as a wife.
Yes.
Then
So I don't, hiyo time mama alikuwa na kuwatch. And then ulikuwa na cases. So mi nilikuwa so negative with you.
oh
Juu mom yeye anarukanga from one church to another. But the moment alikupata, aliamua kustick with you. Hadi alikuwa anakaa ananispray hizo maji, but sasa ni kama alikuwa ananifukuza juu sikuwa naenda kwake. For the yo 2021 to nilijoin campus 2021, and then due to that relationship nikaacha second year. Pia plus mom pia sijui financially alienda up akakosa pesa. So nikaamua tu kwenda kukaa na the husband I had, and then mimi ndo nitatafuta tu juu mimi ndo nimeamua kutoroka kwetu while yeye alikuwa anaendelea na masomo yake.
yes.
So penye tulikuwa tunaishi alikuwa karibu na shule yenye alikuwa anasomea campus.
So yeye anasoma, ameacha wife nyumbani
Sasa mimi nilikuwa natafuta biashara tu, barua tu, vibarua barua nafanya. So after that mi niliget too tired, nikaamua kurudi home. But nilikuwa deep in that thing. I even nimechora tattoo by the way kadhaa kadhaa kwa mwili yangu. She doesn't, hapana, in a hidden places.
kwa mkono.
Hadi hizi ni nguo, hizi ndio nguo decent niko nazo, trouser. Sina, yeah.
Hizo ndio nguo decent. Hizo ndio.
There's a girl alikuja hapa, alikuwa na, ulimwambia akipigiwa tena na client pia simu utaongea na yeye, unamkumbuka? Akisema hiyo dress ndio ako nayo, akakuelezea nguo zenye alikuwa anavaa. So pia mimi nilikuwa na the exact that clothes. So venye niliona alicome through akaongea.
Tattoo iko hapa.
Yes.
Tattoo iko hapa.
No. Na nilikuwa nimepierce hapa na kitovu.
Lakini ya hapa iko. Wanaume wanajua sababu yake. Wewe uliweka ukiwa unajua.
I was just innocent. Niliona as in tattoo inakaa vizuri.
Lakini ushajua maana yake. Ushajua. Okay, tuendelee.
So afterwards nikaamua kuziba piercings zangu. And then nikarudi home 2023 ikiisha.
So mama anazungumza kunihusu mimi na mimi niko na issues na wewe unani hate. Kukawaje?
Sasa si venye nilirudi home, kwanza tulikosana na huo mwenye tulikuwa tunakaa na yeye. It was bad. Nilitoka kama nimefura huku, juu venye alikuwa amenidamage. Kurudi home nikaambia mom nimepata tu injury. And then nilikuwa nimekonda juu alikuwa ananipiga daily basis na ananifukuza na lala nje.
Sababu gani?
I don't, he,
Ama hiyo ni inaitwa what violence, domestic and violence.
domestic violence. But actually kila mtu mwenye ako kwa lesbian relationship, juu lesbian relationship inaendelea hadi saa hii, wanapitia the same same thing. Hakuna happiness hapo.
Hakuna?
Hakuna,
Why?
because hapo ni kudanganyana, mnadanganyana. Kila mtu ako na laziness yake. Wewe ukienda kudate huo msichana, you expect something. So you always tell us like that. You expect something from your partner.
Yes, yes. Yes.
But instead nyinyi wote ni ma females. Sasa unashindwa, mbona mimi unanichukulia hivyo na pia wewe ni msichana, sifanye kenye unataka mimi nifanye. Sasa mimi that expectation ilikuwa zero. Nikaend up kurudi kwa mom. Kurudi kwa mom, nika apologize, but mom alikuwa, I think, sijui, yeye pia alikuwa tu na attacks zake, akanifukuza. Alinichase away. So nilienda kuseek refuge kwa rafiki yangu. Rafiki yangu kutoka huko Mombasa. Yeye na yeye anakunywanga, mimi nilikuwa navuta bangi.
So rafiki naye anavuta bangi.
Rafiki anakunywa pombe, anavuta bangi. Actually kwa crew yangu yote, for my friends wenye niko nao, I'm the only abnormal person. Mwenye nilikuwa, I was using only weed. I was just smoking. Au wengine wanachana, wanakunywa pombe, wanavuta sigara.
Yaani wewe ndio afadhali.
Mimi ndio afadhali. I'm the least.
I'm the least.
Na hao ni marafiki.
Yes, na bado tulikuwa tunaiba.
Mnaiba? Kuiba nini tena?
Tulikuwa tunaiba simu, masimu.
Simu mnaibaje?
Sasa kama maybe mtu amekuja tunamuibia ama naiba pesa kwa mtu.
Unaibaje?
Sinachukua tu, like nachukua.
Unachukua tu vipi?
Drugged.
Drugs. Unamdrug wapi?
Kuna kitu inaitwa mchele
Inawekwa wapi?
kwa drinks.
Kwa pombe.
Yeah.
So wakati mnakunywa na wao,
As we are not drinking, we are just doing chaser. Tunakunywa hiyo chaser, maybe Fanta.
mnakunywa?
Chaser, Fanta, Coca-Cola.
Oh.
Zinaitwanga chaser.
Lakini inaitwa cheza. Lakini kukunywa huwa unakunywa, lakini siku hiyo haukunywi.
Sasa mimi hadi niliacha kukunywa 2024, but nilikuwa nakunywa back then. But niliacha kukunywa juu niliona enyewe I'm a lightweight.
Mandugu ni nini? Mshawekewa mchele? Mbona? Ha? Oh, mnashtuka? Mmetoka Samburu? Tutaongea tu. Nitawapa nafasi. Hiyo ni maisha inakuanga. Sasa akishalala, weka mic hivi. Yes. Akishalala pesa zinaenda.
Yeah.
Nyinyi mnaenda na pesa.
Yeah.
Sasa ilikuwaje ukaanzia hizi tabia za kumasturbate na inachukuliwa video?
Kumasturbate hiyo time inakufikianga ile time yenye uko financially unstable na unahitaji like hiyo bangi, unataka hiyo, unataka starehe za dunia.
Starehe za dunia.
Sasa
Unataka bangi, unataka pombe.
pombe, unataka kwenda club. Alafu unajua Nairobi venye ukienda tu clubs ni club na churches zinashindana. The ratio of club to churches ni kama ni 6 to 1. Nikisema hivyo.
The ratio of churches
Hata unaweza sema ni similar 6 to 6 zina compete.
50-50.
The ratio of churches Nairobi na clubs ni the same.
Na kwa nini hamsaidiki huko churches?
Hatuwezi saidika while mapastors wanatudanganya. Actually there is a branch in Dandora, inaitoka Dandora. There is a branch of New Life in Dandora. So mi mama hata akiniambia ati mambo na New Life, nilikuwa namwambia niende kwa pastor wenyu mkora mwenye amefungua church yao kibandaski hapa hivi. Juu ni church ya mabati. Na nimwambie sasa niende kwa kibandaski hapa ati naenda kutafuta Mungu na kibanda.
Kibanda itapikwa hii speaker. Church inaitwa kibanda. Kibandaksi. Kibandaski. Oh, kibanda. Yaani waenda kwa hiyo church yenu, pastor yenu mara ambaye amefungua kibandaksi yake hapo.
Jadi alikuwa ameweka nini inajiitaje hii pepa yenu flyers yako na ya Pastor Sarah. So mimi nikasema hapana, hiyo ni sadaka ya growth anataka juu ilikuwa church kadogo. I think inaweza occupy church nini viti hizi za plastic zikienda sana 15 ama 20.
So anataka nini growth?
Sasa mimi niende huko nimgroishe na hiyo pesa. Mimi nikaambia mom mimi sitaki hiyo story yake.
Mungu naomba unibadilishie niende hata kama ni Narok, nisiende Nairobi jamii. Hawa ni washirika wangu. Lakini mnanichanua. Ninaamuka amuka, ushamba unaisha. Mimi nimefahamu mtu akitaka kufungua kanisa Nairobi, usiokoke, fanya hivi. Okoka. Na uokoke kabisa, okoka. Wacha matani na usifungue kibandaksi. Yaani anataka sadaka ya growth. Yaani ukitoa sadaka ndio kanisa lake likuekue.
Exactly. Na by instrument juu hata instrument I think alikuwa anatumia ufa, ile ufa kadogo kutoka home.
Atumie ufa ya nyumbani. Haitoshi.
Angalia vile wako na madharau. Sasa ukamwambia mama, mimi siwezi.
Mi siwezi. So nikaenda tu nikakaa na huyo rafiki yangu. Rent ikatupiga ya 3 months tujalipa. Ikabidi nilikuwa na smartphone. Nili have kuuzia smartphone juu nili decide ku take another step in my life. So nilikuwa na smartphone, nikaingia, kuna app inaitwa Telegram.
Telegram inafanya nini?
Yeah. Telegram is more advanced, as in unaweza ingia group yoyote. So hapo nikakutana na some girls wanaishi tu hapo around Mwihoko. Wakaniambia than kushinda umekaa home, come tumerent, kuja tumerent nyumba ya 3 bedrooms, tunakuanga na clients, big clients like MPs, MCA, at MCA, MCAs, hata even MCs hao wenye wana deal na music na ma DJs, as in they deal with bigger people. So niende tukae nao huko, kenye nahitaji tu ni manguo zangu, in which hata sitazivaa most of the time, juu nitakuwa nashinda naked kwa nyumba.
Usitaje jina la mtu lakini sawa. So
Nitakuwa nashinda kwa nyumba naked. And then kuna hizo mafuta za kuji apply, as in you make your body more attractive.
kuna mafuta ambayo inafanya mtu anakuwa more attractive.
More attractive, as in inakupea even hiyo figure 8 yenye unaongeleleanga.
Iko
As in even though you, hata kama ukipata hiyo figure 6 bado you can still rudi kwa figure 8 na bado utese vibaya sana huko Nairobi.
ni mafuta tu.
Mafuta.
Kwa hivyo hii mwili si yenu, imetengenezwa.
Yetu. Hata rangi.
Rangi pia inabadilishwa. Tuendelee tu,
Hata rangi. So mimi nikamwambia sioni nikikuja huko, but nitakuja kuona kama if I can try. So venye nilienda huko ilikuwa hard for me.
sababu haukuzoea.
Sikuzoea,
Tuendelee.
and then like
Wewe nyamaza huko. Then
and then au my customers, clients wakikuja wanataka tu wanataka kukumisuse.
na kweli hao customers wakubwa wanakuja
Si mimi nilikuwa ni mambo nikuje, it was like an hiyo sasa ni interview. Niende nikae vitu venye nimekaa and then nitaona sasa venye wanafanya. So customer akikam hivi tu venye tumekaa but tuko naked, anajichagulia.
naked, bila nguo, kuzaliwa, kuzaliwa, kuzaliwa.
Yes.
Sasa anajichagulia,
Anajichagulia mwenye anataka. Kama anataka watatu anaenda nao, but mna agree on a certain amount of money.
na huyo mtu ni mkubwa tu,
Yes. Na anaweza kukutumia vibaya sana. Vibaya sana.
kwa sababu amekulipa, na kile anachofanya sio cha kiungu, sio kitendo cha mwanadamu.
Yes. It's true. Yeah. Hata saa zingine anaweza sema mrecord, but due to publicity anasemanga wasionyeshe uso yake, so waonyeshe uso zao wasichana.
Yaani na ni mtu ambaye anajulikana
Ni mtu anajulikana. Si hata mmoja, wengi ni wengi.
na ukaqualify.
Mi nilishindwa. For my body it was accurate, but mi nilishindwa.
Bodi yako ilikuwa imekubali, lakini ukashindwa.
Juu tuko na different types of body. Kuna petite, kuna thick, kuna different types of body. Ukikam to Nairobi, as the gospel continues, utakam to cross.
Sitakam, sitakam. Nani ametoka Nairobi? Nani ametoka Nairobi? Luere.
Yeah.
Hii ni maisha iko.
Hivyo ndo watu wana survive.
Lakini ukikutana na mtu kwa street ni mwanadamu. Usiku si mwanadamu.
Usiku si mwanadamu.
Akiamka ni mtu. Hapo ndio uliingia kwa hiyo nyingine.
Sasa hiyo ilikuwa lesbianism came first, and then nika join drugs. Bado lesbianism ilikuwa imeniisha nikijoin drugs. And then afterwards juu nimeenda kuishi na rafiki yangu, maisha ikatuchapa, yeye hakuwa ameniambia ana kazi. So ikabidi nimetafuta a way venye tutalipa rent. Then venye niliona Ai, hiyo kazi haiwezi, nikamwambia acha turudi home kwetu sasa.
Hiyo ni
Sasa venye tulirudi home 2024, nikamwambia tutaweza kukaa huku sana. Akaniambia vitu tulifungiwa hadi.
sasa mkaanzaje maisha tena?
Sasa mimi nilirudi home and then nikamwambia kuja akae kwetu for some few weeks, 2 weeks.
Mama hajui wewe na huyu mtu ni nani na nani.
Sasa the other girl mwenye tulikuwa na yeye, the first one, tuliachana. This one is my friend na alikuwa na date with the other girl, but hakuwa anajua any relations that inaendelea. Hakuwa anajua yeye alikuwa anajua wasichana wote ni marafiki yangu, marafiki yangu.
Umesema unataka deliverance.
Hadi kwa friends, marafiki wangu waache wizi.
Ha?
Hadi kwa marafiki zangu
Marafiki zako waache wizi.
waache wizi.
Mnaibia watu saa ngapi?
Kwanza vijana, hao wanaibia watu hadi mchana.
Wanaibaje?
Unaona ule kijana wako mwenye alisema anaiba na pikipiki Mathare, hivyo hivyo ndo anaiba. Si anajua venye wanafanyanga, wao wanajua. So ukisimama hivyo na simu, wanapita na pikipiki, wana snatch.
Na wasichana pia wanafanya hivyo.
Wasichana kwanza wanaibianga watu kwa gari.
Kivipi?
Si wanaingia and then gari ikienda wanalia ati kama sasa ni huyu ni mwanaume amekaa hapa, wanaanza kusema huyu mwanaume amemuibia. And then kumbe hao ndo wanachukua simu wanaenda nayo.
Wanasema huyo mwanaume amemuibia. Alafu nini inafanyika?
Anachukua simu anaenda nayo. As in, hiyo ni kitu inafanyika kwa society hadi yenye natoka.
Anasema hii simu ni, lakini si yake.
Ni yangu, si yake. She's owning what is not hers. Anajaribu kumuibia in a goodly way.
In a good way.
Amletei violence.
Analia hii simu ni yangu. Si ni yangu.
Hapana, sasa wewe utasema ni yako, lakini because you're a man na unajua Nairobi females are given priorities more than males.
Kwa hivyo hivi vile ninahudumianga watu mahali public hivi, niendelee hivyo hivyo.
Endelea tu hivyo hivyo.
Sababu tukijaribu kutana kwa ofisi ameniibia. Na hatutajua nimekuibia nini. Ile utakuwa umesema ndio nimeiba. Sasa hizi mnazofanya live, mtu analipwa.
Sasa venye una record hivyo ikiwa live, pesa zina unaona the amount of money. Kama mtu
Anakuwekea kwa simu.
unajua kwanza client anakuambia uweke hapo different kind of tools zenye watatumia, and then according to the tools is according to the price.
Sawa. So anakulipa kwanza.
Anaeka deposit, not full amount.
Alafu atalipa baadaye.
Ukishamaliza kumentertain
Anakuwekea kwa simu.
inakuja tu direct kama na PayPal.
Pay what?
PayPal ndio most accurate.
PayPal ni nini?
PayPal ni app yenye unaweza wekewa hadi dollars.
Oh, ile ya ng'ambo ile. Sasa unakuwa na app yako ama unakuwa na nini?
Inakuanga pia competition. Unaweza pata hiyo time yenye una live stream, pia kuna mwingine pia ako live. So unapata client ametoka ameenda kuangalia ule mwenye ako much perfect than you. Competition kwa market.
Na tunaishi dunia hii. Na uko na miaka mingapi?
21.
Ni sawa. Na inakuwaje huwa mnafanya uamuzi ni waombe? Nini huwa inawaongelesha? Na you are young, na injili yangu inakaa ni kama is not pleasant to many people's ears.
Because it's the reality. Hakuna kitu mbaya kama reality.
Hakuna kitu kinachoma kama reality.
Kama reality. The truth hurts. Ukweli inauma.
So sababu nina sasa unaona hata wachungaji wamekuja hapa. Wamekuja hivi. Si ni kweli? Lakini wengine wananiangalia hivi. Wengine hawajui. Si amalize hii ndiye amalizane na sisi, kila mmoja ajue mwelekeo. Mahali kuna elekeo. Si ni kweli? Lakini watumishi wa Mungu, amalize hii ibada atuite tujue kama kumeharibika kuharibika kabisa kabisa, kama ni kuzuri kuwe kuzuri. Haja gani kupeleka hii ibada? Kwani huo mkutano ni saa ngapi?
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Lakini saa tatizo ni hii. This is me. Saa zingine ninaiweka, I don't know, ninajua naiweka mpaka najua hakuna mtu anaipenda. But you know, it is not mine, it is not me preaching. Hata nikitaka iende hivi, itakuja kwa hiyo njia tu, mpaka nasema nani atasikiza hii kitu? So when somebody like you or him comes, najiuliza ni injili gani hiyo imemleta? Mimi nafikiria ile injili ya mtaenda mbinguni, mmebariki. Ndio maana nimekuuliza, what makes you people come?
You know, the fact that unaongeleleanga mtu asha experience already.
Hata
Like ukiongelea story ya lesbianism, I know nisha experience.
oh, you know the repercussions.
Even there's a day you are condemning a lady, a school lady, a school girl.
Yes.
Ulikuwa unamcondemn lesbianism, alikuwa amefukuzwa.
Namuuliza inakupa faida gani?
So mimi during that time ningekuwa high school, ningesikia ukimuuliza hivyo juu hata hiyo time mom bado alikuwa na kuwatch, sikuwa naona importance. But now after a step forward, nimeshatoka kwa hiyo relationship, nimeona how violent it was, hakuna kenye nimebenefit, nimewaste almost my 3.5 years nikiwa kwa relationship.
And you have come out of it nothing.
Nothing. Ndo sasa nikakuja kurealize enyewe Pastor Ezekiel is speaking the truth. Ni venye watu wataki kumsikiza juu kweli inauma. Hai benefit na anything. Hata hizo pesa za kuiba hakuna kitu tunafanyia.
Hakuna.
Ni sherehe. Kwanza jana, yesterday was Labor Day. Mimi nilikuwa nimesema lazima nitafika huku. Nilikuwa na fight venye nitafika hapa hivi. But my friends walikuwa wananiita twende nao tukakunywe, tukavute bangi.
Mkakunywe, mkavute bangi.
Tukasherehekee, ni holiday.
Yani huwa ukisikia bangi unasikia nini? Unavuta, unakaa kama mama yake huyo dada. Lucky Dube, nobody can stop reggae. Sasa pastor, una yule mtoto, si ni mtoto 21, within akiwa na around 17, sijui 14, sijui 15 mpaka sahi, zile vitu amefanya ni mbaya kuliko zote ambazo umefanya wewe maisha yako yote, si ni kweli? Yaani kwa maisha wewe ni mtoto kwake. Then amesikia kwa ile kitu imeandikwa New Life Prayer Center Church, hapo watu wao wanakombolewa. Amekuja specifically, remove this spirit from me. What spirit? Total destruction. Utakapoomba kidogo, that power is enough to draw it from her. Ukienda kwa mke wako, kama we ni mchungaji, hauna haja na yeye. Akili yako ni akili ya ile roho. You need figure 8. Na unajua wake zetu ni figure gospel, sio figure 8. Mungu hana hiyo program yako hiyo. Sababu God did not create your wife awe kitu cha kufanyia mapenzi every time. Huyu ni msaidizi mwenzako. She is as holy as you should be. Wewe ile roho ilikuingia, ukikaa na yeye kimwili ikamuingia, si ndio? Alafu wewe ukaenda kufanya maombi, yeye hakufanya maombi. Wajua sasa umeacha kahaba hapa, ataanza hizo tabia. Wewe umeenda maombi, at least wewe kuna mahali umezitoa. Ukirudi mke wako ni mtu mwingine. Ukachukua mtoto wako ukambeba, ah, baby, I bless you. With which spirit? Ile. Huyu mtoto akiwa na miaka 14 ameanza tabia zile za mamake. Mamake hakuwa na hiyo roho, yeye pia hana hiyo roho. Wewe umebaki hivi. Kwa mshirika mwingine umetoa umasikini, kwa mshirika mwingine umetoa ukahaba, kwa mshirika mwingine umetoa hii roho. Sasa unatesa familia yako. Sababu gani? You are weak and you are ministering.
Na unajua yeye amekuja specifically, nataka kukombolewa. Hiyo ndio maana nimewaita. Alafu ikisha kupiga unatumia njia za ukora to remain relevant, ili ubakie bado wewe. Sasa utatumia njia za ujanja. Hizo njia za ujanja zinafanyanga makosa. Ikifanya makosa serikali inakuja. 21. Mko watoto wangapi?
Kwa watoto watatu, mimi ndo last born.
Wale wengine hawana hizo tabia.
Hawana. The first born ameoleka juzi. Second born alioleka time alimaliza tu hivi high school.
Umemaliza college?
Sikumaliza, nilidrop.
Utafunguliwa leo.
Amen.
God bless you. Kuna mtu alikuwa na swali.